Kuna ule muda nilitamani sana kumuita baba, na kuna ule wakati ambao nilitamani sana kuita mama kwa wakati. Lakini yote nilisema mipango ya Mungu haina makosa na kazi yake Mola siku zote haina makosa. Mama na baba, najua kabisa hamkupenda mtoto wenu kubatizwa jina la yatima na kufuta majina yenu. Kama jina langu naitwa Fulani bin Fulani liondolewe, na leo nikawa naitwa yatima kwa ujumla. Nawaza kama ningeweza kupata upendo wenu kwa pamoja, basi leo hii nisingeitwa mtoto wa mtaani, nikiishi bila kupenda kuhangaika katika jua mchana usiku, na haya yote yalisababishwa tu na nyinyi kuondoka katika hii dunia. Sisemi kama Mungu alifanya makosa kuondoa, lakini hapana, kibinadamu kweli niliwahitaji wazazi wangu. Nilihitaji kukaa nanyi mwanzo mpaka mwisho, sababu upendo wenu ungenifanya leo hii hizi shida nazopitia ningeziepuka. Niliingilia majukumu ingali mdogo sana. Sikusita kwenda Mwenge kwenye magari kupanga foleni na watoto yatima wenzangu kuomba angalau 200 300. Kuna muda yalinishinda kabisa kukaa juani, niliamua kuingia jaani bama, ili mradi nitafute riziki yangu hata kwa mkate ambao iliharibika, sikujali, na maji yangu yalikuwa hata mikonyo muda mwingine. Mama, nilipitia mambo mengi sana, lakini nilijifunza katika hii dunia kuna ule muda ambao wewe binadamu unaweza ukaishi peke yako bila msaada mtu yoyote. Hapo ndo utakapofahamu kama utakuwa na roho ndogo unaweza ukahisi dunia hii umesusiwa. Lakini mwenye upendo wa kweli ni wazazi wawili tu. Kama nitabaki peke yangu katika hii dunia, hakuna mwingine anaweza kunihurumia. Baba na mama, pamoja na magumu ambayo nayapitia na kuwamisi kwenu, kiukweli hata kwenye dini imeandikwa mtoto aliye bora ni yule ambaye ataweza kuombea dua wazazi wake wawili atakapotangulia akhera. Basi nami kila siku huwa nafanya hivyo, sababu unapoombea nyie dua na riziki zangu zinafunguka. Kiukweli tunapitia mateso mengi katika hii dunia, kunyanyasika, mwisho wa siku kuonekana kama wewe machokoraa. Hata kulala kwetu ni mtihani na kula kwetu pia ni shida, ila yote nasema pale pale, kweli kazi yake Mola haina makosa. Nitaki kuaminisha watu tu, wayatima sio kufeli, isipokuwa kuna kitu unachokikosa ni ule upendo wa wazazi tu, ila mengineyo unaweza ukayafanya. Lakini pia kingine ni wahusie wale ambao hupenda sana kuwadharau yatima. Kamwe usisubutu kudharau yatima, kwa sababu hata wewe ni yatima mtarajiwa. Wazazi wawili wanapokutoka, kuna yale maisha ambayo wewe hujifunza. Pia upendo wa wazazi wawili hujenga mtoto wao kuishi maisha yaliyo bora, sababu maandalizi ya maisha bora siku zote hubaki chini ya wazazi wawili tu. Wao ndio usiku lalapo na waamkapo hukuwazia wewe mtoto wao. Lakini sawa, yote ni mipango ya Mungu. Leo hii nimeridhika kuishi hivi kwa sababu nami naamini ipo siku baba na mama nitawakuta huko mlipoelekea. Namwombea Mungu sana awagaie nafasi nzuri huko mlipo, sababu sote njia yetu ni moja. Nazungumza hivi sina maana nami kwamba ni yatima, ila nazungumza hivi kwa sababu kuna wale ambao wanapitia hii hali ambayo mimi hapa naizungumza. Kiuhalisia binadamu wengi tumekuwa watu wa kujisahau sana. Wengine wamesubutu hata kudhulumu mali zao, na kati hiyo ni haramu kabisa, hata kwa dini haifai. Yoyote ambaye atakula mali ya yatima, hakika kweli atakuwa amekosea kosa kubwa sana, kwa sababu hile ni jasho lake mtu huyu ambaye hana hatia. Basi nami naungana na watu wengine ambao wenye moyo safi, tuwajali na kuwapenda, sababu hakuna anayejua kesho. Jina langu naitwa Abdul Shomari, ukipenda niite Dula na Scotoni katika peji za Instagram.